Bwana mwema. Ode. Karibu. Ba mdogo.
Salamu alaikum.
Habari yako shehe wangu?
Heri.
Za siku nyingi bwana.
Tunamshukuru Mungu.
Baba yangu mdogo umepotea kabisa.
Ndio nimekuja unichokee sasa.
Acha bwana. Ba mdogo. Miezi 4 nyuma na nimekuona.
Nakwambiaje unichoke wewe?
Acha bwana.
Mimi ndo nimekuja hivi.
Haya, karibu mjomba.
Na ndo nimefika.
Sasa ba mdogo za nyumbani bwana.
Namshukuru Mungu.
Jambo mama mdogo.
Bana we. Bana ake unajua tena.
Unamaanisha nini?
Mimi mwenyewe ndugu yangu siku mbili hizi nimebaki peke yangu pale nyumbani.
Umemwacha mama mdogo?
Asijamwacha, kaenda kwao kutembea naye.
Wewe nakuja una hila wewe.
Haya vipi?
Baba mdogo umeoa zaidi ya wanawake sita mpaka sasa hivi. Wote unaacha.
Bwana we. Bahati mbaya tu.
Haya bwana, karibu.
Haya, niulize mkwe wangu naye wapi?
Bwana, mkweo mke wangu mimi kapata udhuru kidogo, kafiwa na babake mkubwa. Kwa hiyo kaenda sasa hivi ana wiki ya pili na mpaka 40 anakuwepo huko.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niko mwenyewe peke yangu.
Basi mimi nimeongezeka tofauti.
Unamaanisha nini?
Namaanisha mimi nimefika hapa.
Umekuja kwangu.
Ndio nimekuja kwa mdogo.
Ugeni huo.
Ugeni huo.
Sasa nikuulize kitu. Mbona una begi ba mdogo?
Sawa. Ba mdogo, Nakwambia kitu kimoja.
Mbona una begi?
Kwenye swala la mavazi mimi na wewe ndugu yangu mili yetu inaendana.
Utavaa nguo zangu?
Uislamu kwanza vazi kubwa ni kanzu. Na hii na ukinipa nyingine mimi maisha yanaendelea.
Ba mdogo? Kwa hiyo maana yake begi huna.
Mimi hapa nakupa almost miaka hii.
Wewe una kabla gani hapa?
Miaka hii.
Una miaka miwili?
Niko hapa kwako.
Hapa nyumbani kwangu? Ba mdogo bwana.
Hadi nimefika.
Acha bwana wewe.
Haya jamani.
Kwa nyingine.
Hodi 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 jamani.
Mjomba.
Salamu alaikum.
Mama mdogo. Karibu.
Asante shehe. Haya mufti, hali yako?
Bwana.
Wema jamani.
Kwema mjomba.
Mwanangu hatuwasiliani.
Bwana nisamehe bwana mjomba wangu.
Muda mrefu hatujawasiliana jamani.
Maisha magumu mjomba.
Haya, nimekuja kukutembelea hapa.
Asante sana, karibu.
Naona kuna ugeni mwingine.
Wewe mbona una begi?
Kwa uwezo wa Allah nitavaa utakachojaliwa. Nguo nikaona nisijibebeshe mizigo wakati wewe mjomba wangu Mungu kakujalia riziki hapa mjini, utakachovaa wewe na mimi nitavaa hicho hicho.
Sasa mbona mimi tofauti?
Nitajitahidi tu.
Sawa. Sasa
Ndio.
nitoe kidogo utambulisho bwana.
Haya bwana.
Najua mje kukutana. Baba mdogo, wewe maisha yako kule Mwanza. Huyu bwana maisha yake Sengerema, kidogo tunakosana kosana. Na sasa hivi kama ya Zanzibar. Huyu bwana baba mdogo, nani?
Baba yako sasa.
Baba
Operating na baba yako.
Namuona.
Haya, salamu alaykum shehe.
Alaykum salam.
Haifa.
Heli.
Hey.
Heri kabisa.
Muheri muheri. Haya haya.
Sasa bwana, baba mdogo, huyu bwana ni mjomba wako. Kazaliwa na mamangu tu amezaliwa huyu.
Naye kweli.
Ndio mdogo wako.
Yaani mama yake huyu angemuua ambaye yeye ni bibi yake. Mimi nisingezaliwa.
Sijakuelewa.
Yaani uko copyright na mama yako hata mwanya akimwangalia.
Wanafanana?
Mjomba si mama.
Wanafanana na mamangu.
Yaani ni mama yako copyright. Kasoro kifua.
Ah. Ndo babako mdogo huyo, eh?
Sasa
Ndo babako mdogo huyo. Sawa sawa.
Na swali moja kidogo.
Naam shekhe.
Sasa hapa naye mjomba, utakaa muda gani hapa nyumbani kwangu?
Mimi kutokana
Unajua, labda nikufahamishe kitu. Mkweo amefiwa na mama yake mkubwa.
Poleni.
Kwa hiyo watakuwa zao kwenye msiba huko mkoani mpaka 40.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam.
Hapo tuko wenyewe tu.
Tuko wenyewe.
Sasa hapa na ugeni huu na ugeni wako. Wewe utakaa muda gani hapa?
Mimi kutokana kwa sababu sijaja kukaa sana, niko mbio mbio.
Ndio.
Kule kwetu kipindi hiki ndio cha mavuno.
Ndio.
Nitakaa miaka 5. Yaani niko wima wima mwanangu.
Mjomba.
Sijawahi kuja kwako nikasema nikusabahi miaka 5 tu inatosha.
Sasa mbona kama unanipigia pini?
Sikupigi pini.
Mjomba ndio.
Unitaki niondoke.
Basi ndio rudie basi mama rudi. Basi basi. Sasa na nasema kitu kimoja.
Naam sheikh.
Sasa miaka 5 kama mingi.
Unataka basi niondoke tu sasa hivi mjomba.
Basi basi basi. Basi.
Sikuchosha bwana.
Basi basi basi.
Wewe riziki na kutoa utu.
Basi basi.
Mjomba ni mama, si ndio?
Mjomba ni mama.
Usije kunivulia.
Sasa ukileta ujeuri jamani, ngoja niachie razi kidogo.
Mjomba leta. Hapana, basi basi. Basi mjomba, basi. Basi mjomba, usivue, usivue.
Miaka 5.
Basi nimekubali.
Sawa.
Wewe bwana umesema miaka mingapi?
Mimi miwili.
Wewe miwili unakaa hapa ndani.
Miwili inatosha.
Ana haki kwa sababu huyo hawajakulea hao.
Wewe mjomba wangu Sawa.
5. Nipo 5.
Basi mimi nimekubali, ingawa maisha magumu nitapambana.
Mwenyezi Mungu ataleta riziki. Wageni wanapokuja wanakuja na riziki zao.
Sawa. Lakini sasa riziki siku hizi kidogo ngumu.
Hapana, mtangulize Allah katika kumuomba. Watu wanakataa wageni kwa sababu wanasema maisha magumu.
Sawa.
Maisha sio magumu, tumtangulize Allah.
Sawa. Sawa. Basi mimi kidogo na masharti hapa.
Ndio.
Mimi bwana mtu wa Mungu.
Sawa, wote sisi.
Napenda kufanya toba. Sasa shida wangu na baba mdogo na mjomba, mkiwa ndani ya nyumba yangu sharti la kwanza kufanya swala muda wote.
Mimi kwa siku na swali swala 10.
Wewe? Mbona kama uko nyuma ya matalima?
Nimeongeza zangu, ziko 5 zangu 5. Nifukuze kwa jingine hapo.
Sawa.
Tafuta jingine
Basi sawa, hela. Sawa, hongera sana. Na wewe bwana,
Mimi kwenye hela swala la swala 5. Mimi hizo 5 utazizingatia, ila nitakuwa na zangu 2 tu.
Mvivu huyo.
Haya.
Sawa.
Tumekubaliana, si ndio? Basi chap chap naomba kitu kingine.
Sawa.
Masuala ya vyakula.
Vyakula.
Ngoja nianze huku.
Sawa.
Wewe bwana unapenda kula nini? Mimi nataka hapa sokoni sokoni hivi. Nataka nikafanya mahajumati kuandaa vitu. Wewe unakula nini?
Ugali ukiandaa.
Huyu huku sio wewe mjomba. Tulia mjomba.
Mie kama baba, ukizingatia supu na chapati zangu 2, umemaliza shughuli kwa asubuhi.
Supu ya nini yani?
Yaani ikiwa supu ya ng'ombe, ya kuku, alhamdulillah utatujaliwa.
Magumu hapa. Haya, upande wa pili. Haya. Mjomba, wewe kwenye masharti ya kula unapenda nini? Sitaki ninyanyase mtu. Sitaki kuna nini
Na mimi kutokana na madaktari wamenishauri nipunguze kula, nifanye mazoezi, nina mwili mkubwa, nitakufa na pressure.
Ndio. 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 Ndio.
Hivyo basi, asubuhi nataka kuku wawili wa supu.
Baba mjomba. Unanunulia
Kuku wawili kwa ajili ya supu.
Asubuhi hiyo.
Na chapati 10. Nimeambiwa nisile sana. Nisile sana.
Usichekeshe bwana, naumia huko. Haya, Sawa.
Riziki analeta Allah.
Mchana ikoje?
Mchana hapo nipate pishori kilo 5 na jagi 3 za juice.
Usiku.
Usiku sasa ndo sili sana, nakula kidogo. Nipate wali wa nazi kilo 2.
Ndio.
Na samaki wakubwa 7. Nataka nipungue mjomba.
Bana basi sawa, mimi nimewasikia. Napambana na hali yangu, haina noma.
Haya, inshallah.
Sasa alhamdulillah Mungu ni mtoa riziki.
Ya, mashallah.
Naomba naelekea sokoni sasa hivi. Kuwa naye makini huyu. Kuchoma kisu ule mzee dakika moja.
Kwa ana akili yule.
Mwangalie alivyo. Mwangalie alivyo bwana. Mwangalie tu alivyo.
Nikimwangalia kweli anaonekana hana kichogo yule.
Yule. Unamwonaje bwana?
Yaani yule mwehu kabisa. Haiwezekani mtu na akili zake timamu akachezea vile.
Kweli. Sasa nikwambie kitu kimoja, yule ukimpa nafasi tu mzee, amekuua yule mbaya, chizi mwehu.
Sasa yeye mwacha jicho lakini mimi mwenyewe akili nazo lakini sio sawa.
Kweli eh? Basi kwa makini mjomba.
Akijichanganya huyo mama yako, si mama yako yule? Unakuta kabisa nishazaa naye.
Basi mimi naelekea sokoni kwa kweli. Ngoja kwanza, ingia ndani mimi naongea naye yeye. Niitie yeye. Niitie. Nakuita.
Nje. Mjomba, ukuta mkubwa huu.
Usijali bwana. Sasa Mjomba.
Mjomba.
Mjomba ni nani?
Mjomba ni mama.
Ni mama eh? Sasa mjomba wangu wakati wewe ni mama. Bwana wewe bwana umfahamu babangu mdogo wewe. Hebu mwangalia alipo kuanzia chini mpaka juu.
Asi. Kavaa kanzu na raba huyu mwana.
Unamfananisha na nani yule?
Na jokeri wa kwenye karata.
Kweli eh? Sasa mwangalie vizuri tu alivyo. Bwana yule bwana ni mwizi.
Anaonekana, ongea taratibu. Huyu anaonekana ni mwizi.
Kweli eh?
Anapoonekana tu hakuna mtu anaweza akavaa vile katika hali ya kawaida.
Huyo kavamia mtaa kaiba kakata mapanga watu 20 yule pale.
Subhanallah.
Mwangalie alivyo.
Astaghfirullah.
Kama jokeri unamwona?
Nisha kumuona kwenye karata huyu.
Sasa mimi nataka nikuachie naye hapo.
Nitamuumiza.
Sasa uwe makini basi, uwe makini. Mimi naelekea zangu sokoni.
Utakwenda kuchukua vitu vyako eh?
Nanunua kuku wako wawili wale, machapati yako mjomba, nanunua vyote nakusema mpaka ni usiku mjomba.
Mashallah.
Juisi numu tatu mjomba.
Safi, nafanya diet mjomba.
Sasa nakuacha naye sasa.
Yaani utamkuta kama alivyo.
Naomba tulie.
Na ninakuhakikishia achukui kitu chochote hapa.
Kweli eh?
Yaani achukui kitu chochote. Na nitapambana naye.
Sawa. Sawa. Basi tuingie ndani.
Yaani mwizi naye na ninatamba naye.
Nimemwaga. Basi tunakuacha naye atasikia naye basi. Atasikia. Sasa baba mdogo, mimi natoka kidogo na kuacheni bwana hapa. Ukae huyu mjomba wangu, huyu babangu mdogo. Ushauri muuzingatie.
Utakuta vitu vyako vyote.
Nakuja naelekea sokoni. Naenda kuchukua maanjumati yenu.
Sawa. Haya.
Mle vizuri.
Sawa.
Yaani umemwacha hapa na usalama. Ulinzi upo.
Hata mimi mwenyewe ulinzi upo.
Namlinda.
Mimi mwenyewe nakulinda.
Achana na mimi, mimi siongei na wewe.
Kwani mimi naongea na wewe?
Hata mimi naongea na wewe au?
Asa unapofikiria utamwibia mtu hapa?
Sasa hizo shobo zako acha shobo.
Acha shobo, yaani utoke kwenu uje kuja kuibia watu hapa.
Mtoto wa kiume unashoboka. Sasa wewe jipendekeze, wewe tunajitoa akili.
Wewe ng'ombe hunijui.
Kweli wewe kichaa.
Ya you bastard.
Ya endelea tu. Si unajua una akili.
Endelea wewe. Wewe ndio una akili.
Mimi mwenyewe wewe.
Yaani wewe utokee kuja kufanya wizi katika nyumba ya mtoto wa dadangu.
Sasa wewe nani kakwambia mimi mwizi?
Mimi nimeamua mwizi na una akili.
Sasa mimi mwenyewe nimeamua kijana una akili umetoroka milele.
Sasa jichanganye hivyo uone nitakapokufumua.
Sasa na wewe jichanganye uone mimi napotuliza na betoa na kuweka.
Haya, subiri. Subiri, subiri. Wewe unaongea sana. Mimi watu kama nyinyi siongei sana, nikupiga. Kama unataka ugomvi na mimi vuka mstari.
Sasa ulipotoa mstari manako mimi nikueleweje?
Njoo huku.
Huko kwa nini?
Njoo huku ndo pazuri kupigana.
Hata huko kuupigana huko.
Ah, njoo kwa huku kwenye mashehe.
Wewe unasema nije huko. Ina maana huko ufahamini.
Huko sifahamini.
Kuja huko mimi ndio niogope.
Njoo.
Wewe unajitoa akili.
Chizi huyo.
Wewe. Mimi ni sasa kati ya mimi na nani chizi?
Wewe chizi bana. Sasa unafikiri mimi kuja hapa sijasoma?
Sasa wewe.
Mimi nimesoma elimu akhera na elimu dunia.
Wewe ndugu yangu una elimu gani?
Na katika elimu dunia ndio mdanganyi, elimu akhera unidanganyi. Nimesoma mpaka nimekuta gari kubwa limeandikwa school basi. Shule basi nirudi nyumbani.
Wewe kichwa umesoma wewe?
Tena nimesoma lugha tatu: Kiingereza, Kizungu, English.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Una kichaa eh? Wewe ni wangu kichaa na kichaa kweli, eti si lugha moja hiyo.
Wewe ndio una kichaa.
Wewe kweli umesoma?
Niko vizuri.
Na kuuliza maswali machache ya Kiingereza.
Matatu.
Matatu.
Sawa.
La kwanza, rais unamjua?
Namjua.
Rais kwa Kiingereza anajulikana kama president.
Sawa.
Je, mbunge ataitwaje?
White denti. Si denti denti. Kiingereza unachukua herufi za mwisho.
Una kichaa.
Denti denti.
Uwanja wa ndege unajua?
Naujua.
Uwanja wa ndege kwa Kiingereza unajulikana kama airport.
Sawa.
Je, stendi ya magari ya mkoa itaitwaje?
Sufuria. Sawa jamani eh.
Kweli wewe kichaa.
Wana watoto wako wanakuona.
Wewe una wazimu eh?
Wewe ndio una wazimu.
Mbuzi unamjua?
Namjua.
Mbuzi kwa Kiingereza anajulikana kama goti.
Sawa.
Je, ng'ombe ataitwaje?
Paja. Mbuzi ni mdogo kaitwa goti. Ng'ombe ukubwa wote ule ashindwa kuitwa paja hapa. Kizungu hicho umesomea wapi?
Wewe mbona akili wewe akili.
Hasa hata ukinitoa huko ukinileta kwenye hisabati niko vizuri.
Hesabu zinapanda.
Vibaya mno.
Si tumeagiza chapati.
Sawa.
Sasa mimi nakupa swali. Nina chapati zangu tatu.
Sawa.
Nikatembelewa na wageni watano.
Wako.
Nifanyeje ili zienee?
Toa fotokopi, kila mmoja mpe yake.
Naenda kwenye hesabu nyingine.
Ni sawa.
Nimechukua kiazi changu mbatata.
Cha kwako.
Nikaamua kukimenya. Nikaamua kukikata kati.
Nusu.
Nikaamua tena kukikata.
Robo.
Nikaamua kukikata kata kata na kukikata.
Si ni chips hizo, tafuta mayai ukaange. Jamani, asalamu alaikum. Mimi leo nimekuja kuwasalimia ndugu zangu katika imani. Nadhani nimepewa taarifa kwamba nitakuwepo hapa. Kwa majina naitwa Ostadhi Mkojani bin Daruweshi Tarabush. Lakini kwa sababu leo sio lengo kuchekechana sana, pana mambo ya msingi tunatakiwa tuyafahamu kutoka katika viongozi wetu katika imani. Lakini pia tumefanya igizo fupi hili, unaweza ukalichukulia katika kucheka, lakini malengo ni kukuchekesha na kukupa ujumbe.
Watu wengi majumbani zetu, Majumbani mwetu kuna shida wanapokuja wageni Kutembea.
Majumbani mwetu. kutembea.
Yaani sasa hivi hatutaki wageni, tunasema hali ngumu. Lakini katika uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaambiwa kila mgeni anakuja na riziki zake Na baraka zake.
na baraka zake.
Kwa hiyo igizo letu ili uchukue ile tu kwamba wanapokuja wageni usiwakie makasiriko, ujue hiyo ni baraka, kwa sababu nyumba ambayo haina wageni haina baraka.
Ni kweli.
Turudishe maiki.
Turudishe maiki. Ili aje mwenzetu naye awasilishe.
Aje mwenyewe kwenye shughuli yake. Jamani, tupo. Haya, cheche. Tumswalieni Mtume. Takbir. Humu tu.